Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, tunamshukuru Mungu tena ametupatia nafasi ili tupate nafasi ya kuendelea kujifunza. Lakini kabla hatujaendelea kujifunza pamoja, nikualike tuombe. Mungu wetu mwema, mtakatifu, tunakushukuru umetupatia nafasi tena kuja mbele zako tunapohitaji kujifunza kutoka katika neno lako. Ninakuomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Mimi ninayesimama kulisema neno lako pamoja na watu wako wanaosikia na kutazama. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, nikushukuru tena kwa nafasi ambayo umeipata kwamba tujifunze au tuendelee kujifunza pamoja neno la Mungu katika hii mada inayosema nanga ya miguu yangu. Mada hii inaendelea kutuelekeza kwamba Mungu ametupatia nanga ambayo kama watu wake tukiitua au tukiiweka katika dunia iliyogubikwa na dhoruba, mawimbi makali ya kiroho na kimwili, tutakuwa salama, kwa sababu ndiyo hiyo Mungu aliona ya kwamba atupatie kama nanga yake. Na nanga hii nimeendelea kurudia rudia nikiitolea maana yake ilivyoelekezwa kwamba ni ujumbe wa malaika watatu. Katika ujumbe wa malaika watatu tumejifunza zile jumbe tatu, na sasa tuko katika jumla ya jumbe zote, tukiona sehemu muhimu zilizopendekezwa ya kwamba lazima ziwe katika ujumbe huo, ikiwemo ujumbe wa matengenezo ambao tayari tumekwisha kujifunza, na sasa tunaendelea kujifunza ujumbe wa haki kwa imani. Katika kitabu kimoja kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 200, Last Day Events, ukurasa wa 200 unasema ya kwamba ujumbe wa haki kwa imani ni sehemu muhimu sana katika ujumbe wa malaika wote watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu unatangaza ujumbe wa haki kwa imani. Kama ambavyo tulijifunza katika somo lililopita, tuliona ya kwamba mwenye haki ni Yesu Kristo. Mwenye haki ni Yesu Kristo. Haki yetu ya kuokolewa imepatikana baada ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Kama asingekufa kwa ajili ya mwanadamu, mwanadamu angelipotea milele. Maana tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili inaonyesha kwamba Mungu alimwambia mwanadamu katika kile ile fungu la 15 na 16 kwamba ili apime utii wake amemwekea kipimo cha kutokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na akamwambia siku utakapokula utakufa hakika. Sasa kifo kilichotajwa kwamba mwanadamu atakufa hakika ni kifo kile cha milele, kifo ambacho mtu akisha kufa hatapata nafasi tena ya kuokolewa. Lakini kifo hicho ambacho hakuna mwanadamu wala kiumbe kingine ambacho kingeweza kukichukua, yani kufa halafu kikapata nafasi ya kufufuka, ilibidi Mungu mwenyewe kwa upendo wake kwa mwanadamu ashuke na kumkomboa mwanadamu kwa kufa badala yake. Na ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16 kuna tangazo maalum kwa ulimwengu mzima kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele unachukua nafasi ya mauti ile ya milele. Unajua mauti ambayo wanadamu wanakufa leo ni mauti inayoitwa ni kulala usingizi. Kulala usingizi sio mauti ya milele. Ni mauti ambayo hata wakati fulani tumeshuhudia watu wakifufuliwa. Yesu mwenyewe akiwa duniani amekuwa akiwafufua hao watu waliolala mauti, hao waliokufa, kuonyesha kwamba kifo kile sio kifo cha milele.
Lakini pia tumeona watumishi wake mbalimbali hata sasa, yawezekana wapo wanaoweza kufanya huduma hiyo ya kumuinua hata mfu aliyekufa, maana katika imani hakuna kinachoshindikana. Lakini kitu ambacho kielewe ni kwamba ile mauti ya milele ambayo mwanadamu angekufa milele zote ndiyo ambayo Kristo alikufa pale msalabani. Hizi mauti tunazozishuhudia kwa ndugu zetu na kwa wanadamu kama tunavyoishi duniani tunapita, hayo ni maisha ya kawaida na ni usingizi wa muda mfupi. Yesu atakapokuja tunasoma ya kwamba atawafufua watu wake kwenye kile kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza sura ya 4 kianzia fungu la 17 na kuendelea, anasema ya kwamba atakaposhuka parapanda italia na wafu watafufuliwa na hautakuwepo tena uharibifu au kufa tena. Badala yake watakatifu watakwenda mbinguni na hatimaye katika nchi mpya milele zote. Kwa hiyo mauti tunayolala leo duniani ni ya muda kitambo, sio ile ya kudumu. Sasa aliyetupatia haki ya kuokolewa tena, kwamba tuna tumaini la kuokolewa tena, hata kama mtu amekufa atakuja kupata nafasi ya kufufuka na kuishi tena, ikiwa alitamani kuwa kwa ile alifuata maelekezo ya neno la Mungu, atakuwa ameokolewa na kurudishwa katika maisha ya umilele, ama mauti ya milele itakuwa juu yake kwa kukataa haki ya Kristo. Somo lililopita tuliona ya kwamba haki ya Kristo, yani haki ni ya kwake, sisi hatuna haki yoyote. Kwa hiyo mtu yeyote anayemwamini Kristo, Kristo anampa haki yake. Tuliona ya kwamba yeye ni Mungu kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana sura ya kwanza, ukisoma fungu la kwanza, hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na lile fungu la 14 linasema ya kwamba alifanyika mwili akakaa kwetu, na wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo uwezo wa kuumbika tena, uwezo wa kupata nafasi ya kutokufa milele tena unapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapojifunza mada hii ya haki kwa imani, haki kwa imani, haki tutakayopokea ya wokovu kwa imani, lazima tutambue ya kwamba mwenye haki hiyo, mmiliki wa hiyo haki, mtu ambaye ni mwenye hiyo haki anayeimiliki ni nani? Katika somo lililopita tuliona ya kwamba ni Yesu Kristo. Unaposoma kile kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 5 na lile fungu la kwanza, nasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia kwa Yesu Kristo tutakuwa na amani ya hatuna tena ile mauti ya milele. Tutakuwa na amani, tumepata haki kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa tunahesabiwa haki itokanayo na imani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapojifunza somo la haki kwa imani, ni vizuri ndugu msikilizaji na mtazamaji uelewe ya kwamba msingi wa haki ni Yesu Kristo. Msingi wa haki ni Yesu Kristo. Na haki na imani ni vitu huwezi kuvitenganisha. Haki na imani ni vitu ambavyo viko pamoja, huwezi kuvitenganisha. Kwa sababu bila kumwamini Yesu hutapata hiyo haki. Maana yeye halazimishi yeyote. Ametangaza kwa ulimwengu ya kwamba haki yake imefunuliwa kwa kila atakayeamini, lakini hatalazimisha watu kuamini. Kwa sababu hiyo somo la haki kwa imani, tunapoambiwa ya kwamba tunaokolewa kwa imani, ni lazima tumtazame Yesu Kristo, maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo tunapata haki, tunapata haki ya kuokolewa. Kwa hiyo kuhesabiwa haki ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo, na ni somo muhimu na ujumbe wa malaika yule wa tatu, wa kwanza na wa pili, wote wanadai kwamba watu wanaohitaji wokovu, wale wanaotaka kumcha Mungu na kumtukuza, wanafanya hivyo Kwa kumwamini Yesu Kristo. Unapomcha Mungu lazima uwe umemwamini, lakini ili upokee hata ujumbe wa malaika wa pili na yule ujumbe wa malaika wa tatu, inapaswa ufanye hivyo kwa imani. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho hatuwezi tukakikwepa katika ulimwengu wa maisha ya Kikristo. Hatuwezi tukakwepa kuamini, na kila atakayeamini huyo ndiye atakayeokolewa. Maandiko yanatuambia hivyo. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya haki kwa imani, elewa ya kwamba imani ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya watu. Hakuna mtu atakayeokolewa pasipo kuamini. Tulisoma kwenye kitabu cha Waibrania, ukisoma kitabu cha Waibrania, tulipokuwa tunasoma kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11, naomba nikurudishe katika kitabu hicho cha Waibrania sura ya 11 na lile fungu la 6, tuliona ya kwamba pasipo imani, lile fungu la 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yani haiwezekani kumpendeza Mungu kama utakuwa umeweka kando imani. Anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Na thawabu inayozungumziwa hapa ni thawabu ya uzima wa milele badala ya mauti ya milele. Kwa hiyo thawabu ambayo Mungu huwapa wale wanaomwamini kupitia kwa Yesu Kristo ni thawabu ya uzima wa milele. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana imani inahitajika hapa. Kwa hiyo imani inatuongoza kupata haki. Imani kupitia kwa Yesu Kristo inatuongoza kupata haki, na haki ni Yesu Kristo. Kwa hiyo unapomwamini Yesu unampata, na yeye ametangaza katika neno lake ya kwamba hukaa ndani ya watu wake. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na lile fungu la 19 hadi 21, sema ya kwamba yeye anakaa ndani ya wale wanaomfungulia milango ya mioyo yao, anakaa ndani yao na kuwaongoza kumjua Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo haki kwa imani ni hitaji la watu wa Mungu. Haki kwa imani ni hitaji la watu wa Mungu. Kuhesabiwa haki hakuweki kando sheria za Mungu. Kuna tatizo limezuka ambalo watu wanataka kupata haki ya Kristo huku wakiwa wameweka mbali sheria za Mungu, lakini kuhesabiwa haki huhusisha sheria, huhusisha sheria za Mungu na neno lake. Neno hili linamaanisha kufanya haki. Yani ukitaka haki, maana yake ni kwamba huwezi kuweka kando sheria ya Mungu. Katika kitabu kile cha Waraka kwa Warumi sura ya 2 na lile fungu la 13 linatuambia ya kwamba huwezi kuweka kando sheria na ukapata haki. Naomba nikuongoze ndugu msikilizaji kusoma kwenye hicho kitabu cha Waraka kwa Warumi sura ya 2 na lile fungu la 13. Sura ya 2 na fungu la 13 linasomeka hivi: kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendao sheria. Wale watendao sheria watakaohesabiwa haki. Nina kazia utendaji wa sheria kwa maana ya kwamba haki haitenganishwi na sheria. Na hata katika hali ya kawaida tu ya maisha ya kibinadamu na hata mfumo wa serikali tulizo nazo, sheria ndiyo inampa mtu haki na au inamuongoza mtu kupata haki. Na mtu ukiona anadai haki, maana yake kuna sheria imekiukwa. Kwa hiyo sheria ya Mungu haiwezi kuwekwa kando na haki yake. Haiwezi kuwekwa kando na haki yake. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji haki wataelewa ya kwamba sheria ya Mungu pia ni ya muhimu katika swala la haki. Na haki kwa imani inakutaka sasa, haki kwa imani inakutaka uishi kwa kuzitii sheria za Mungu. Uishi kwa kuzitii sheria za Mungu kwa upendo na kwa furaha, bila msukumo wote. Na hili haliko katika uwezo wako. Kwa mujibu wa mada hii tunayojifunza ya imani, haki kwa imani, hili la kutii sheria za Mungu haliko katika uwezo wako. Hakuna mwanadamu anayeweza kutii sheria za Mungu kwa uwezo wake mwenyewe. Hivyo unapokuwa mwenye haki unashika sheria. Hivyo Hutokea kwamba unapokuwa umehesabiwa haki au kufanywa mwenye haki, umefanywa kuwa mtendaji wa sheria. Basi kuhesabiwa haki kwa imani kwa urahisi tunaweza tukasema ni kufanywa kuwa mtendaji wa sheria ya Mungu. Sasa sheria ya Mungu kama unavyoelewa leo watu wanavyoitafasiri duniani, mpendo msikilizaji, ni kwamba kuna wengine wamefika mahala wameiweka kando sheria ya Mungu, akasema hii baada ya kifo cha Yesu haihitajiki tena. Tena wengine wamenukuu maneno ya Biblia kwamba iligongomelewa msalabani. Sheria za Mungu ni tabia yake. Amri 10 za Mungu ni chapa yake. Huwezi kuziondoa, huwezi kuziondoa katika maisha ya watu wake, au ukaiondoa kwamba akabaki kuwa Mungu wako. Kwa hiyo sheria za Mungu au amri 10 za Mungu ni muhimu unapokuwa unaishi maisha ya haki au maisha ya kumwamini Yesu Kristo. Na niwaambia katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15 na ile fungu la 14 anasema, Yesu mwenyewe anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtu yeyote anayedai kumpenda Yesu ni lazima azishike amri zake. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 4 na sura ya 2 na fungu la 4 anasema ya kwamba mtu yeyote anayesema amemjua Yesu lakini hazishiki amri zake, huyo mtu atakuwa ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Haijalishi ni mtu au ni kundi la watu au ni kanisa, linapoachana na sheria za Mungu linakuwa limegeukia upande mwingine wa uongo. Hakuna mahala ambapo tunaweza tukahesabiwa haki bila sheria. Na kama nilivyosema, hata kwa hali ya kawaida unaposikia mtu amepata haki mahakamani, maana yake ni kwamba huyo mtu katika taratibu za kisheria alionekana kwamba alichonyang'anywa ni haki yake, anarudishiwa. Sasa sisi tulichonyang'anywa ni uzima wa milele. Sisi tulichonyang'anywa ni uzima wa milele, tukapewa mauti. Na sasa kupitia kwa Yesu Kristo tumerejeshewa huo uzima wa milele, na kazi yetu ni kumwamini, kumwamini. Ndio maana tunaambiwa tutapata haki kwa imani, tutapata haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunapaswa kuelewa ya kwamba sheria za Mungu haziwezi kuondolewa kwa sababu ya kwamba tumepata haki, kana kwamba hiyo haki inatutaka hizo sheria tuziweke kando. Ukisoma kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 3 na lile fungu la 21, Paulo alipokuwa anazungumzia habari za namna ya watu kuokolewa, fungu la 31 anasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume chake twaithibitisha sheria. Yaani alipokuwa anawaelezea watu habari ya namna watakavyookolewa kwa neema, na kupitia kwa haki ya Yesu Kristo, aliwafafanulia na kuonyesha ya kwamba sio kuweka kando sheria za Mungu, kwamba ukishaokolewa kwa neema basi sheria za Mungu hazina kazi. Hizi sheria za Mungu hazipunguzwi wala haziongezwi. Sheria za Mungu kama tabia yake na kara yake huwa hazipunguzwi wala haziongezwi. Na hizi sheria za Mungu hazijawahi kugongomelewa msalabani wala hazihitaji marekebisho ya kibinadamu. Maana hiyo ni tabia ya Mungu, hiyo ndiyo tabia yake. Mahala fulani alizifupisha akasema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na kwa roho yako yote. Lakini ya zingine akasema na jirani yako kama nafsi yako. Ukiona zile sheria 10 za Mungu, amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Ikiwa unampenda Mungu huwezi kuwa na miungu mingine. Lakini pia anaposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho duniani au majini au angani, hiyo ni amri ya pili. Ukakitengeneza kwa mfano wa Mungu au kwa namna yoyote, hataki ukisujudie wala kukitumikia. Na hiyo amri ya pili inakataza ibada ya sanamu yoyote inayomwakilisha Mungu duniani. Lakini amri ya tatu inataka usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na ile amri ya nne inasema Uikumbuke siku ya saba, siku ya Sabato ambayo Mungu aliiweka kwamba ni siku ya ibada. Ikumbuke siku ya saba uitakase. Siku sita amekupatia ufanye kazi, na unapofanya kazi ni sehemu ya agizo la amri ya nne. Mtu yeyote anayefanya kazi ajue ya kwamba anatii amri ya nne inachosema. Maana amri ya nne inasema ya kwamba siku sita fanya kazi. Hiyo ni amri ya Mungu. Utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa kwa sababu Mungu ameziweka hizi sheria, hizo sheria nne za kwanza zinamhusu Mungu. Ndio maana anasema ukimpenda utaitunza na sabato yake. Maana mahala fulani amesema ya kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Lakini zile sheria zingine kuanzia sheria ya sita, ya tano mpaka ya 10 utaona anasema umpende, umheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi duniani, uongezewe heri duniani. Lakini amri nyingine nasema usiue, usizini, usiibe. Ikiwa unampenda jirani yako kama nafsi yako, sidhani kama kuna mtu angependa kujiibia mwenyewe au kujiua mwenyewe, labda tu akili yake imepotoshwa na kugeuzwa. Sidhani kwamba kuna mzazi atafurahia mtoto asiyemheshimu. Sidhani kwamba kuna mtu atafurahia mtu mwingine anamuongopea, msemea tu uongo. Kwa hiyo sheria ya tano mpaka sheria ya 10, yani hizi sheria sita zinahusu mwanadamu. Na ndio maana Mungu akazifupisha kwa kusema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako hutamuongopea. Ukimpenda jirani yako hutamuua. Ukimpenda jirani yako hutazini naye. Ukimpenda jirani yako, hizo zote sita zinamhusu jirani yako. Na jirani yako ni mtu yeyote mnayeishi naye duniani, ukianzia familia yako mpaka mwisho wa nchi. Lakini zile nne za kwanza, usijifanyie sanamu ya kuchonga, ile inayosema usio na miungu mingine, ile inayosema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, na ile ya nne inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hizo zinamhusu Mungu, na ndiyo maana akazifupisha akasema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Kwa hiyo Mungu haweki kando sheria zake. Tunaposikia haki kwa imani au kuokolewa kwa neema, haina maana ya kwamba tunaweka kando sheria za Mungu. Wakati fulani Petro aliandika katika kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro, sura ile ya 3 na lile fungu la 15, Petro aliwatahadharisha watu kulingana na namna wanavyotumia elimu iliyoletwa na Mungu kupitia kwa Mtume Paulo. Mara nyingi watu wamesoma maandiko ya Mtume Paulo na kuyapotosha, lakini Petro alielekeza hivi. Fungu la 15 na 16 anasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Paulo alipewa hekima ya juu sana, alikuwa msomi, alafu Mungu alipokutana naye akampa hekima, akampa karama nyingi na uwezo mwingi. Kwa hiyo Petro anawatahadharisha watu ya kwamba wanaposoma neno lililoandikwa na Paulo lisije likawageuza, maana watafikiri anakana sheria za Mungu. Lakini hata yeye anasema ya kwamba sio kwamba anaibatilisha sheria, ila anaithibitisha sheria. Sheria ya Mungu inathibitishwa, haiwezi kubatilishwa. Na fungu la 16 anasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu hasa ya kidini, wasio imara huyapotoa, kama vile walivyoyapotoa maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe. Kuna watu wote wenye nia ya kuharibu neno la Mungu, watu wenye nia ya kulitii neno la Mungu, watu wenye nia ya kulitumia neno la Mungu kwa masilahi yao binafsi, wametumia sana maandiko ya sheria, maandiko ya Paulo aliyoyaandika hasa akizungumzia namna ya kuithibitisha sheria, wameyatumia vibaya, wakaonyesha ya kwamba kana kwamba sheria za Mungu hazina kazi kwa sasa. Lakini yeye mwenyewe katika kitabu kile cha Warumi tumeona kwenye kitabu cha waraka kwa Warumi sura ile ya 3 na lile fungu la 31, yeye mwenyewe anasema ya kwamba basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Yaani unapoamini au imani anayoieleza watu wamwamini Yesu Kristo, je, anaibatilisha hiyo sheria? Yeye mwenyewe anakana, anasema ya kwamba hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Na sheria ya Mungu kwa mujibu wa neno la Mungu, ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 na lile fungu la 17, anasema ya kwamba Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hiyo sheria yake haiwezi kuondolewa na kitu chochote duniani. Labda nikupeleke katika kitabu hicho cha Mathayo sura ya 5, tuanze kusoma lile fungu la 17 ili unielewe napokuwa tukizungumzia somo hili la haki kwa imani. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 na lile fungu la 17, kianzia fungu la 17 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Torati inayozungumziwa hapa au kile kilichosemwa na manabii ni pamoja na sheria ya Mungu. Anasema, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Fungu la 18 anasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Hakuna kitakachoondolewa katika sheria za Mungu kama alivyozitangaza katika mlima Sinai, kama alivyozitangaza mbele za taifa lake teule alilokuwa ameliteua, taifa la Israeli katika mlima wa Sinai. Hakuna kitakachoondoka, badala yake zinapaswa kuthibitishwa hivyo hivyo. Na fungu la 19 anasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkuu au mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo sheria za Mungu, hata Yesu mwenyewe kama anavyosema Paulo hapa kwamba hakuja kubatilisha. Paulo anapoelezea namna watu watakavyookolewa kwa neema au kupata haki kwa imani, haziondoi sheria za Mungu. Hivyo hivyo Yesu anasema hazitaondoka, afadhali mbingu na nchi ziondoke. Yani mbingu unayoiona ukinyanyua macho yako mbinguni utaona kuna jua hapo, kuna nyota zimetanda hapo, hasa nyakati za usiku, kuna mawingu. Afadhali hivyo viondoke. Au ardhi, nchi maana yake ni ardhi tunayoikanyaga hii. Afadhali hii ardhi iondoke hata ukose pa kukanyaga, lakini hata yodi moja wala neno moja la sheria za Mungu halitaondolewa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Petro anapowatahadharisha watu ya kwamba kuna watu wamezuka wanaopotosha maandiko ya Paulo, ni wale wanaochukulia maandiko ya Paulo kana kwamba yanakataa sheria za Mungu, kwamba Biblia kuna sehemu inakataa sheria za Mungu. Huo ni uongo. Kwa hiyo sheria za Mungu zimethibitishwa na huwezi kuweka kando, yani kuhesabiwa haki huhusisha sheria za Mungu, zinahusishwa hapo. Na mtu yeyote anapokuwa amepata haki ya Kristo, maana yake amepewa uwezo sasa wa kuishi kulingana na sheria ya Mungu. Na ukisoma kile kitabu cha Tito sura ya 2, soma nami kwenye kitabu hicho cha Tito sura ya 2 na lile fungu la 11 inasomeka hivi. Tito sura ya 2 lile fungu la 11 anasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Yaani kupitia kwa Yesu Kristo, neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Hakuna mwanadamu ambaye hajaangaziwa au hajawekewa neema itakayomuokoa. Sisi watu wake tunapaswa tu kwenda tuwatangazie watu kwamba wokovu ni bure. Kila atakayemwamini Yesu hakuna atakayepotea. Maana alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 16, Lile fungu la 16 anasema ya kwamba aliwaagiza waenendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na kila atakayeamini na kubatizwa ataokolewa. Wokovu ni kwa ajili ya kila mtu duniani. Hakuna mtu ambaye atanyimwa wokovu, maana Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana tumekuwa na fungu tunalokariri ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali apokee uzima wa milele, apate thawabu ya milele, apokee uzima wa milele. Kwa hiyo kupitia kwa Yesu Kristo neema imefunuliwa. Lakini neema hii kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 fungu la 11 nililosema, anasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na lile fungu la 12 anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema inatufundisha kuishi kwa kukataa mabaya. Kwa hiyo ukiona mawazo yako yanakwambia umeokolewa lakini bado unatakiwa kuachana na sheria za Mungu, hayo sio mawazo, hilo sio neno la Mungu. Badala yake hujapokea haki kwa imani. Hujapokea haki kwa imani. Huwezi kupokea haki kwa imani ukaweka kando sheria za Mungu. Sheria za Mungu zitabaki kuwepo, ila namna ya kuzitunza sasa ni si kwa uwezo wako. Kwa kumpokea Yesu atakuwezesha kuishi na utatunza na kufurahia. Zitakuja kama namna ya automatic hivi. Utashangaa maisha yako Yesu anakusaidia kufanya mapenzi yake, kufanya kile ambacho sheria haikudai. Maana unajua sheria inakudai pale unapoivunja. Kwa mfano tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu tuko aina mbalimbali na watu wamepotoshwa, kila wengi wamepotoshwa. Unashangaa mwingine amechagua kuwa jambazi. Huyo sheria inamuinda, sheria hata ya nchi inamuinda, inamtafuta na akipatikana anahukumiwa. Mwingine ameamua kuwa mtu mwingine ambaye sheria au muuaji na kadhalika. Sasa kuna wengine ambao hawanaishi hata wazo la kuua hawana, hata wazo la kuiba hawana. Hao sheria haiwahusu wala watu hao hakuna mahala ambapo watakutana na sheria ipigane na wao, kwa sababu maisha yao wanayoyaishi ni kana kwamba wanaiishi sheria kwa hiari yao wenyewe. Maana kama sheria inamtafuta jambazi, wewe sio jambazi. Hata polisi wanapomfukuza jambazi na jambazi anayefahamika au wanaomfahamu, wakikukuta wewe ambaye sio yule jambazi, wala hawatakugusa sana, la utakuuliza umemuona ameelekea wapi. Ndicho wanachoweza kukuuliza, lakini hawawezi kukuvamia kwamba kwa kuwa wewe naye ni mtu, basi bila shaka wewe naye umekuwa kwa badala ya huyu jambazi wakushughulikie kama jambazi. Hapana, ni kwa sababu wewe shida yako sio ujambazi, au shida yako sio uuaji, au shida yako sio tendo lingine baya. Ndio maana anasema ya kwamba inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Unapo neema ya Mungu iliyofunuliwa kwetu, ambayo hiyo hiyo ndio inayothibitika kupitia haki kwa imani, hiyo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Tamaa zote za kidunia, kwamba tupate kuishi kwa kiasi. Kuishi kwa kiasi maana yake ni kwamba ni kuishi kulingana na maelekezo ambayo ni ya muhimu katika maisha ya mtu, sio kinyume. Lakini kuna watu wamechagua maelekezo yanasema usimnyang'anye mwenzako au kumuibia au usimuue. Wao wanaishi hivyo, hao watatafutwa na sheria. Kwa hiyo neema ya Mungu iliyofunuliwa kwa watu wake inatufundisha kuishi katika namna ambayo hata kama huambiwi sheria, lakini maisha unayoishi basi yanaendana na hizo sheria, na kwa sababu hiyo ni kana kwamba sheria inaona huibugudhi, na kwa namna hiyo hutakutana nayo ikikushitaki kwa namna yoyote ile. Mpendwa, sababu ya jambo hili kutokea ni kwamba mwanadamu kwa asili yeye ni mdhambi. Yaani baada ya anguko la Adamu, kila mwanadamu anayezaliwa ajitambue, wewe na mimi tujitambue ya kwamba asili yetu tuna uadui na Mungu kwa sababu ya dhambi. Tuna uadui ule ule uliotokea mpaka wazazi wetu Adam na Hawa wakamkimbia Mungu, upo mpaka pale utakapopata upatanisho kupitia kwa imani utakayoipokea, utakayoifanya kwa Yesu, upokee haki. Lakini ukweli ni kwamba wewe kwa asili ni adui wa Mungu, na chuki inahusisha ukosefu wa utii kwa sheria yake. Ukisoma kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 8 na lile fungu la 7 inatuonyesha ya kwamba pale mtu anapokosa kutii sheria za Mungu, pale mtu anapokosa kutii maelekezo ya Mungu ikiwemo amri za Mungu, anatengeneza uadui na Mungu. Na hata yeye mwenyewe anashangaa kwamba kwa mfano ukifika ukamkuta mtu ni jambazi, ukaanza kumwambia ubaya wa ujambazi, kama hisia zake hazijamuonyesha kwamba ni kitu kibaya, yeye ataona kama unambughudhi pia, na anaweza akachukua hatua ambayo sio nzuri kwako. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunapojifunza somo la haki kwa imani, uelewe ya kwamba tumepata haki tutapata haki kwa imani, na wote waliomwamini Yesu wamepata haki kwa imani, lakini hiyo haki haijawafundisha au haijawapa uhuru wa kuvunja sheria ya Mungu. Ni kwa nini sasa? Ni kwa nini kuna sababu kadhaa nazohitaji hasa mbili katika somo hili kuona ni kwa nini sisi tunapaswa kuhesabiwa haki kwa imani. Ni kwa nini huwezi kuhesabiwa haki kwa sheria? Sheria ya Mungu iko pale, lakini haiwezi kukuhesabia haki. Lazima upate haki kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza kabisa ni kwa sababu umetenda dhambi. Unapokuwa umetenda dhambi, basi umekuwa adui wa sheria ya Mungu. Kwa lugha nyingine, mtenda dhambi anakuwa amebugudhi sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu ndio inayokataza dhambi. Kama isingetajwa kwamba usiibe, basi kusingekuwa na tatizo mtu akiiba. Kama kusingetajwa kwamba usizini, kusingekuwa na tatizo mtu akizini. Kama kusingetajwa ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga, sheria isingetaja hivyo, basi kusingekuwa na tatizo kufanya sanamu na kuichonga na kuiabudu. Lakini kwa kuwa sheria imesema unapokuwa umetenda dhambi unakuwa umeikosea sheria. Ni sasa hiyo sheria uliyoikosea yenyewe haiwezi kukuokoa. Ni kweli kama ambavyo neno la Mungu linasema na vitabu vya Biblia, hasa Paulo ameandika jinsi ambavyo sheria haiwezi kuleta wokovu kwako. Ni kweli huwezi kumkosea mtu alafu huyu anayekutafuta kama mtuhumiwa bado akataka akakutafuta ili akuokoe. Kwa hiyo sheria za Mungu ni kweli haziokoi. Na sababu kubwa ni kwamba umetenda dhambi. Na unapokuwa umetenda dhambi, basi sheria sio rafiki yako. Sheria sio rafiki yako. Sasa kwa kuwa sheria sio rafiki yako, mpatanishi wako na hiyo ni Yesu Kristo aliyekwisha kufa kwa ajili ya hiyo dhambi uliyoitenda. Anachohitaji kwako wewe ni kufanya toba. Unapofanya toba, anafanya upatanisho na wewe kulingana na somo tulilojifunza wakati ule uliopita. Na sababu ya pili, sio kwamba tu umetenda dhambi, lakini haiwezekani kwako wewe kwa asili kutii sheria ya Mungu. Huwezi kutenda matakwa ya Mungu. Wewe kwa asili haiwezekani kabisa kutii sheria ya Mungu. Wewe namna ambavyo mimi na wewe tumezaliwa, tumezaliwa katika dhambi, tumezaliwa katika mazingira ya dhambi. Ndio maana unaweza ukashangaa hata mtoto mdogo tu anapozaliwa, kile kitendo tu cha kuzaliwa tayari kuna vitu anahisi sio vizuri. Ukimfinya utasikia anahisi kwamba hicho kitu sio cha kawaida, atalia hata kama ni mtoto mdogo. Na kadri anavyokuwa, hata kabla hajaanza kuongea, unaweza ukaona anakwepa baadhi ya vitu. Ukimpeleka mkono wake karibu na Moto, utaona anauondoa, maana huo sasa anahisi sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunapokuwa tumetenda dhambi, tunapokuwa tumetenda dhambi ni kwa sababu maisha kuzaliwa kwetu, tumezaliwa katika dhambi, na kwa sababu hiyo tumo ndani ya dhambi. Kwa lugha nyingine, sisi wenyewe ni dhambi, sisi wenyewe ni dhambi, maana maisha yetu yamejaa dhambi na dhambi imejaa ndani ya mioyo yetu. Tulijifunza tukaona kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 7 fungu la 22, Yesu anasema ya kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu, yani ndani ya moyo wako, chemichemi zinazotoka humo ni za uovu. Uovu ndio chemichemi ya moyo wako. Humo ndimo kunamotoka uongo, humo ndimo kunakotoka mawazo mabaya, humo ndimo kunakotoka faraka, humo ndimo kunakotoka vita kwenye moyo wako. Maana moyo ni akili ile inayoamua kwamba hili ni jema au hili ni baya, kama ambavyo tumewahi kujifunza hapo nyuma. Sasa kile unachowaza kinaweza kikawa chema au kikawa kibaya. Kwa hiyo kwa asili tumezaliwa katika mazingira ya dhambi na sisi peke yetu hatuwezi kutenda mema. Ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 7, waraka kwa Warumi sura ya 7 na lile fungu la 14 hadi la 18, nitasoma hapa ndugu msikilizaji. Anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Sheria yenyewe haina shida. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwenye kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 7 fungu la 14 hadi 18. Hivyo ni wazi kabisa kwamba sheria haiwezi kuhesabia haki. Sheria ya Mungu inakudai. Sheria ya Mungu inakudai kwamba umekosea au umetenda kitu ambacho sicho. Ni kama sheria za mahakamani zinadai kwamba ulichofanya ni kosa. Sasa hicho kitu hakiwezi kukuokoa. Ndio maana kuna kitu kinahitajika kwa ajili ya wokovu, lakini haina maana ya kwamba uondoe hiyo sheria ya Mungu ukaiondoa. Mtu mmoja amewahi kusimulia kisa ya kwamba mtu mmoja alifanya mauaji kwa bahati mbaya, akaua, akafanya mauaji, na kama mnavyojua sheria za nchi nyingi, hata nchi yetu ya Tanzania, zinaelekeza ya kwamba usiue. Ni sheria ya nchi, pamoja na kwamba ni amri ya Mungu. Katika amri ya 6 Mungu anasema usiue, lakini hata sheria za nchi mbalimbali zinasema usiue, hivyo hivyo zimenukuu katika neno la Mungu. Sasa ikatokea kwamba huyo mtu amefanya mauaji, lakini katika namna ambayo basi mtu yule alisimulia ya kwamba ni katika namna ambayo hakutarajia, lakini sheria ikashika mkondo wake akahukumiwa. Na alipohukumiwa ikafika mahala ambapo sasa baada ya kutumikia kifungo chake kwa muda mrefu, marais wetu ni wema, siku moja rais akatoa msamaha, na miongoni mwa watu waliosamehewa ni mtu huyo. Sasa anapokuwa amesamehewa, lakini kifungo chake kinamtaka anyongwe, yani hukumu yake ni ya kunyongwa. Yeye anajua kabisa ya kwamba siku atakayokuja kutolewa mule kwenye sero alimo ndani, siku hiyo anakwenda kunyongwa. Maana anachojua ni kwamba hukumu yake ya mwisho inasema ya kwamba utanyongwa mpaka kufa. Sasa hiyo ndio hukumu iliyo kichwani. Amekuwa akiishi humo akijua ya kwamba siku moja atanyongwa, lakini siku hiyo anashangaa anafatwa, na baada ya kufatwa anatolewa nje. Hisia zake na moyo wake unamwambia ya kwamba leo ndio siku yangu ya kunyongwa, na hana mashaka juu ya hilo, maana ndilo neno la mwisho alilolisikia kabla hajaenda kuwekwa mahala ambapo anasubiri mauti hiyo ya kunyongwa mpaka kufa. Sasa inapotokea anatolewa, Usiku huo ambao rais ametoa msamaha kwa wafungwa kama hao, inapotokewa anatolewa, yeye hisia zake zinamwambia ya kwamba anakwenda kunyongwa, lakini anapofika, badala ya kwenda kunyongwa, anasomewa kitu kingine na kuambiwa ya kwamba kupitia msamaha wa rais, tangu sasa uko huru, hautanyongwa. Ni kitu ambacho hakukitarajia, ni kitu ambacho mawazo yake yanafunuka kukijua wakati huo, ni kitu ambacho hata hakukiota, lakini sasa kimetokea mbele zake. Sasa hicho kitu kinapotokea hivyo, hiyo ni neema. Hiyo ndiyo neema. Neema ndivyo inavyofanya kazi, kwa sababu ni kitu hukutarajia, ni uwezo ambao uko nje ya uwezo wako. Yaani kama wangeamua kukuchukua wakakufunga wakaenda kukunyonga, iko katika uwezo wao, haiko katika namna yoyote ya wewe kujiokoa. Kwa sababu hiyo umepata neema. Sasa yule mtu akauliza swali kwamba je, maana mtu huyo amepewa kibali cha kwenda kuendelea kuua au amepewa neema, amepata neema ya kwenda kuishi kwa kutii sheria? Kwa vyovyote, ndugu msikilizaji, utasema ya kwamba hajapewa kibali kwa kusamehewa na rais, hajapewa kibali cha kwenda kuendelea kuua, lakini amepewa neema ya kwenda kujisahihisha, hata akaomba msamaha kwa yale aliyoyatenda, kama alikuwa ametarajia au hakutarajia afanye hivyo. Lakini mpendwa msikilizaji, tuelewe ya kwamba kupata haki kwa imani haiweki kando sheria za Mungu, ila ni kweli kwamba peke yako huwezi kuziishi sheria za Mungu, lakini kile ambacho sheria haiwezi kukifanya, neema ya Mungu hukifanya. Humhesabia mtu haki bure. Kile ambacho sheria haiwezi kufanya, sasa hapo ndipo neema inaingilia kati. Mtu yeyote anayemwamini Mungu anapata neema, na hiyo neema inamhesabia haki bure. Anakuwa anahesabiwa kama mtu ambaye hakutenda dhambi. Na tunapokuwa tunasamehewa kwa kuomba msamaha au kutubu mbele za Mungu, tunasamehewa kupitia kwa jina la Yesu, tunahesabiwa haki, tunapata haki kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuhesabiwa haki kwa imani, tuelewe ya kwamba ni kupitia kwa Yesu Kristo. Mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo atapata haki. Atapata haki kutoka kwake, lakini hiyo haki haimpi nafasi ya kwenda kuvunja sheria za Mungu. Sheria za Mungu kama zilivyo hazitavunjwa na mtu yeyote. Mtu yeyote anayevunja sheria za Mungu, maandiko yako wazi. Nimesoma kitabu kile kimesema ya kwamba waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 4 anasema, yeye asemaye nimemjua lakini hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo ikiwa ni kanisa au ni mtu aliyeasi sheria za Mungu eti kwa sababu kuna neema, huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani ya mtu huyo. Hata mtunga Zaburi, kitabu kile cha Zaburi 119 na lile fungu la 118 anasema ya kwamba Mungu amewakataa wote wazikosao sheria zake. Mtu yeyote anayekosa sheria za Mungu, Mungu naye huwa anamkataa. Na neno la Mungu linatutaka tuelewe ya kwamba kuhesabiwa haki kwa imani hakuweki kando sheria za Mungu. Ukisoma vizuri kitabu cha Yakobo sura ya 2 na lile fungu la 22 anasema ya kwamba haki ni kwa haki inapatikana kwa imani, lakini imani pasipo matendo imekufa. Sasa yale matendo huwezi kuyafanya wewe peke yako, lakini unapompokea Yesu akaishi ndani yako, ukamwamini na ukajisalimisha kwake, yeye sasa atakuwezesha kuishi kwa kutenda mema. Na hilo ndilo alilotuumba ili tufanye. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 fungu la 10 anasema tuliumbwa ili tutende matendo mema. Yaani hatukuumbwa ili tuwe majambazi au kutenda mabaya ya dunia hii. Badala yake tuishi katika namna ambayo mema tu ndio tutakayoyatenda. Kwa hiyo dhambi imetuleta kutenda mabaya, lakini unapomwamini Yesu na kuishi chini ya uongozi wake, utatenda mema, utazishika sheria pasipo wewe kutumia nguvu, kwa sababu utaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, na kwa namna hiyo utakuwa umeokolewa kwa neema. Na uokovu wa neema ndio pia kuhesabiwa haki kwa imani. Mungu wetu akubariki ndugu msikilizaji na mtazamaji, akusaidie kuelewa ya kwamba ujumbe wa malaika watatu unatutaka tuokolewe kwa neema, lakini tupokee haki kwa imani.
Ubarikiwe sana. Tunapofika mwisho wa kipindi hiki, nikualike tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki, na kabla hatujafika mwisho, nikuombe tupate nafasi ya kuomba. Mungu wetu mtakatifu, Baba mwema uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia kuja mbele zako kujifunza tena. Tunachoomba ni uongozi wa Roho wako Mtakatifu atusaidie kuelewa neno lako. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.
Mambo ya dunia yakisonga, ni wapi nipate faraja? Na nikisumbuka na maisha, ni wapi pa kukimbilia? Katika kisima cha Yakobo leo hii ameketi Masihi, subiria kutoa faraja. Anayetaka na aje sasa, na achote katika kisima hiki, maji yake yatolewa bure. Ukiyanywa mara moja tatosheka, chemchemi yake ndani yako itabubujika milele na haitakauka, maana maji hayo ya uzima ni Yesu mwenyewe. Anayetaka na aje sasa, na achote katika kisima hiki, maji yake yatolewa bure. Ukiyanywa mara moja tatosheka, chemchemi yake ndani yako itabubujika milele na haitakauka, maana maji hayo ya uzima ni Yesu mwenyewe. Mbona umekuja kisimani? Je, ni kiu ya kusumbua? Kabla hujapoza kiu yako, tafadhali ninyweshe kwanza. Kama ungelijua gharama ya Mungu anayeomba maji, limwambia nipe maji yako. Kila anywaye maji ya kisima hiki hakika ataona kiu tena, lakini maji anayotoa Yesu ni hai tena ni ya milele. Anayetaka na aje sasa, na achote katika kisima hiki, maji yake yatolewa bure. Ukiyanywa mara moja tatosheka, chemchemi yake ndani yako itabubujika milele na haitakauka, maana maji hayo ya uzima ni Yesu mwenyewe. Anayetaka na aje sasa, na achote katika kisima hiki, maji yake yatolewa bure.
Maji hayo
Ukiyanywa mara moja tatosheka, chemchemi yake ndani yako Bubujika milele
chemchemi